Njombe TV tumefanikiwa kutembelea studio za kisasa za kutengeneza mziki wa aina mbalimbali ambazo zipo katika mji wa Ilembula wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, na hapa tukafanya mazungumzo na producer. Hebu msikilize.
Mimi kwa majina yangu naitwa Godfrey Boniface Nyagenda alimaarufu kama Roxy Amazing. Hizi ni studio za Sinai Production. Na mimi ni producer wa Sinai Production. Sasa basi, Sinai Production hatuchagui mziki wa kufanya, hatubagui mtu. Tunafanya mziki wa Injili, tunafanya mziki wa Bongo Flava, tunafanya mziki wa asili pia. Watu wote wa maeneo yote mnakaribishwa sana Sinai Production.
Hapa tulipo ni chumba gani sasa?
Hiki ni audio room. Hapa tunafanya audio production. Na hiki ni kinanda ambapo hapa unaweza ukajipatia radha kidogo. Yeah. Kidogo hapa ni Sinai Production. Kwa hiyo karibuni sana wote, tunatengeneza muziki ya aina zote. Tunawashukuru sana. Lakini pia kule ni booth room ambako waimbaji wanatakiwa kutumia pale. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukajionea kidogo. Akiwa kule namuona kupitia kioo. Au unawaona waimbaji kupitia kioo. Kwa hiyo karibuni sana, ni mazingira ni mazuri, mazingira yana utulivu. Unaweza ukafanya kitu kikubwa sana ambacho wasikilizaji wako au wadau wako wa sanaa yako wanaweza kukuona, wanaweza kukusikia vizuri sana. Kwa hiyo karibuni sana Sinai Production.
Mtu anajihisi ana kipaji, anatakiwa kuzingatia nini ili aweze kupata nafasi ya kurekodi hapa Sinai?
Anatakiwa zingatie taratibu za kiuimbaji kama vile kufuata key ya mziki, kujifunza zaidi kuhusiana na utunzi, uandishi. Hapo anaweza kuwa mwimbaji mzuri, na Sinai Production pia tunaweza tukakusaidia kuvijua vitu ambavyo ulikuwa huvijui kupitia kuhusu uimbaji. Yeah, hii ni mic yetu ambaye hii inaitwa ni filter, pop filter, ambayo inazuia zile mtu anaposema popote popote, zile PP zisisikike kwa nguvu sana. Kwa hiyo tunatumia hii kuweza kuzizuia hizo. Na mic yetu inaitwa Taxi Star ambayo ni nzuri kabisa kwa production ya audio. Inachukua sauti vizuri sana, ambayo inachukua kiwango cha 10 dB, yani ujazo wake ni 10 dB, ambayo ni ujazo mzuri sana, vocal inakuwa imetulia vizuri sana. Hii inaitwa Shield, nayo inazuia mwangwi. Inazuia mwangwi, mtu msanii anapokuwa anaimba inazuia mwangwi ili kusiwe kuna sauti ile inayojirudia. Maana vyumba kwenye chumba always kuna kuwaga kuna sauti fulani ambayo inakuwa inajirudia. Kwa hiyo hii inasaidia pia sauti isijirudie. Kwa hiyo ni mazingira mazuri of course ya kwa mwimbaji. Unaweza kuitumia Sinai Production.
Sio tu uzalishaji wa mziki, lakini pia hapa Sinai Studio kunafanyika kazi za kurekodi video za aina mbalimbali, ambapo pia mtaalamu wa kutumia mitambo ya kisasa ya kurekodi ametusimulia kuhusu huduma zinazotolewa kwa upande wa utengenezaji picha za mnato na picha za video.
Kwa majina anaitwa Frankie Frankson Ngulwa almaarufu kama Director Frankano. Na hapa leo tupo katika studio ya Sinai Production. Hichi chumba ni chumba cha video production. Kama mnavyoona mbele yetu hapa kuna kamera. Kamera zipo nne, tuna Canon 5D Mark 3, lakini pia tuna Canon 60D, lakini pia tuna Sony A73, lakini pia tuna gimbal ambayo ni kutoka kampuni ya Zhiyun, lakini pia tuna Canon 1200D. Labda nipende kuwakaribisha wateja mbalimbali ambao mpo katika mkoa wa Njombe hata nje ya Njombe kufanya kazi katika hizi studio. Tuko vizuri.
Stop.
Basi nipende kuwakaribisha wote tufanye kazi, kwa sababu vifaa tunavyo, uwezo tunao, kwa hiyo tunataka tufanye kazi. Kama mnavyoona, kwenye upande wa ufanisi hapa tuna gimba kama nilivyosema, inaitwa Zhiyun, gimba ambayo ina uwezo wa kufanya rolling na rotation mbalimbali, hususan kwenye upande wa motion wakati wa kushuti. Kwa hiyo ndugu mteja au mgeni mbalimbali ambao mnatoka sehemu mbalimbali, mnakaribishwa kufanya kazi. Karibuni sana.
Umesema wewe pia ni director, kwa unavyoona mikoa ya nyanda za juu kusini, maeneo kwa ajili ya kufanyia shughuli za usanii yanapatikana?
Ndio. Ndio. Hususani kwenye upande wetu maeneo ni mengi. Maeneo ni mengi na hivi karibuni tumetoka kufanya utalii maeneo ya Mpanga Kipengere, kuna location nyingi sana zipo. Kwa hiyo madirector ambao tupo mikoa ya kusini tusiwe wavivu. Tutafute location, location zipo. Kupitia vivutio vyetu vya utalii tunaweza tukafanya kazi nzuri na zikatoka vizuri.
Kwa vifaa vyenu na uzoefu wako, nadhani unaweza kufanya kazi na wasanii wakubwa hapa nchini, lakini pia hata nje ya Tanzania au Afrika kwa ujumla.
Ndio. Kwa ninavyoamini naweza, kwa sababu siku zote ninavyofahamu mtu ukijiamini unafanya kazi. Naweza nikafanya kazi na wasanii wakubwa, sema ndio huyo huwa tunakosa tu nafasi. Lakini light nikipata nafasi nafanya.
Ni msanii gani ambaye ungetamani kufanya naye kazi kwa upande wa video?
Kwa upande wa video siwezi nikasema direct kabisa ni msanii gani, lakini nafikiri msanii yoyote ambaye anaweza akafanya kazi na mimi niko tayari kufanya naye kazi. Labda nianze kwa upande wa madirector wenzangu waliopo nyanda za huku juu kusini. Kwa upande wangu unaona watu wengi wanafanya video lakini creativity hatuna. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wabunifu, tubuni vitu vipya. Yaani tuache kufanya vile vitu ambavyo wenzetu wameshavifanya. Tengeneza kitu kipya na uweze kuleta machoni pa watu taswira mpya. Mtu aseme kweli hapa mtu amefikiria. Lakini pia kwa upande wa wasanii ambao wapo mikoa huku chini hata nje ya mikoa ya huku, tunawakaribisha tufanye kazi kwa moyo wote, tutafanya kazi. Ndio.
Ni sanaa ya namna gani ambayo nyinyi hasa mmebezi sana?
Kwa upande wa hapa tumebase sana kwenye upande wa nyimbo na filamu. Hapo nadhani ndo tumejikita sana. Ila sio kwamba vingine hatuwezi kufanya, tunaweza. Sema tu tumeamua tu base na hivi vitu kwa sababu tumeona tuanze navyo.
Vifaa vya video production havina limit.
Ndio.
Mnafanya pia shughuli za kawaida kama shooting kwenye matukio mbalimbali.
Ndio, tunafanya. Mfano matukio kama harusi, send off, msiba, vipaimara, tunashoot. Tunashoot.
Kwa hiyo unawaambia nini umma sasa?
Kwa upande wa umma labda nipende kusema kama utakuwa na tukio lolote, happy birthday, una mahafali ya mtoto wako, usisite kututafuta. Usisite kutafuta. Kwa upande wa namba mawasiliano, labda nipende kuacha mawasiliano kwa wale watu ambao watataka kufanya kazi. Unaweza ukanitafuta kwa namba 0625 26 66 02. Hapo ukinitafuta utanipata. Kwa namba ya mkurugenzi ni 0757 24 61 40. Hiyo ni namba ya mkurugenzi wetu wa hapa, ukimpigia.
Sinai Studio pia ni wataalamu wa kuongoza filamu, yani madirectors. Huyu hapa msikilize, director maarufu kabisa nyanda za juu kusini, ambaye amekuwa akifanya kazi mbalimbali hapa Sinai Studio.
Naitwa Halima Jumaa Mkwizu au Manta. Mimi ni director au mwongoza filamu, lakini pia ni mwandishi wa story, lakini pia ni mwandishi wa script. Natokea katika kundi la Sinai Artist Group.
Mwitikio unaonaje wa watu kujitokeza kufanya kazi ambazo zinafanana na unazofanya wewe?
Mwitikio ni mkubwa, watu ni wengi wanafanya kazi kama hizi tunazozifanya sisi.
Na pengine labda unaona kuna fursa watu wanaweza wakajitokeza kufanya hiki unachokifanya wewe, ukawasaidia wale ambao wana mawazo na hawajui pa kuanzia.
Yes, Sinai Artist Group ni kama chuo. Mtu yeyote ambaye anadhani anatamani kufanya kitu chochote kinachohusu sanaa anaweza akatuona sisi. Kuna watu wengine wasanii ambao labda wanatamani kufanya filamu lakini hawajui wanaanzia wapi, na kuna watu wengine wana idea za story lakini hawajui jinsi ya kuandika script. Sisi pia tunatoa hizo huduma lakini kwa bei nafuu pia, kwa sababu sisi tuna vipaji lakini tunatamani kugawa pia kwa wenzetu.
Ukiwa field, wewe majukumu yako ni yapi?
Mimi ni kuhakikisha kila kile tulichokiandaa kinaenda sawa kama tulivyokipanga.
Kwa mfano,
Kwa mfano tumeamua kufanya filamu, labda mimi ni mwandishi wa hiyo story ya filamu, nitahakikisha kumsimamia kila anayetakiwa kufanya afanye vile ambavyo story inataka kuwa. Kwa maana nitasimamia mazoezi ya kile kitu ambacho tunaelekea kukifanya na kuhakikisha kwamba wakati wa kukifanya kinaenda vile ambavyo mtu alifikiria wakati wa kuandika story, ili kile kitu kitimie.
Kuna fursa kiasi gani kwa watu kutoka popote duniani kuja kufanya kazi na Sinai Studio?
Fursa ni kubwa sana, haina idadi. Yaani yeyote anayetaka anakuja tu, sisi tutampokea na kufanya naye kazi.
Je, mko tayari kufanya kazi na wasanii ambao pengine wanajiona ni wakubwa? Nyie Sinai mna uwezo huo?
Hakuna msanii mkubwa. Msanii mkubwa ni yule anayefanya kitu kile kinachotakiwa kifanyike kwa weledi. Kwa hiyo kama kuna msanii yeyote anatamani kufanya na sisi, na sisi pia tunatamani kufanya na watu wengine, lakini hata hivyo kuna wasanii ambao labda wameshakuwa wakubwa, ambao wameshakuwa nyota kwa muda mrefu, tumefanya nao kazi.
Okay. Vipi kuhusu mandhari mikoa ya nyanda za juu kusini? Unaona yanaweza kuwa ni mazuri kiasi gani kwa watu mbalimbali kuja kufanyia sanaa?
Ni mazuri kiasi kikubwa, kwa sababu huku kwetu kuna vitu ambavyo watu wengi hawajawahi kuvifanyia kazi. Watu wengi Tanzania, wasanii wengi wamezoea kufanya kazi labda kwenye magorofa, labda ni kwa sababu ya story zinataka location gani. Lakini huku kwetu kuna mazingira ambayo ni ya asili kabisa ambayo hayajawahi kufanyiwa kazi. Yapo labda kule Chai Kibena, kuna Mpanga Kipengere, kuna sijui kwenye Jiwe la Afrika. Hiyo ni Njombe, ni nyanda za juu kusini. Kuna sehemu nyingine huko Liganga, kunaitwa Liganga Mchuchuma huko. Ni sehemu nzuri ambayo watu wengine labda hawategemei kwamba katika Tanzania kunaweza kuwa kuna vitu kama hivyo. Halafu kuna sehemu nyingine kule Ukinga, mwezi wa 7 huwaga kunakuwa kuna barafu sana, barafu kabisa ile theluji. Mtu mwingine akiona kile kitu anaweza kadhani labda kinapatikana Korea tu, lakini ni Tanzania yetu, tena ni mkoa wetu wa Njombe ambako sisi tupo. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakaandika stori za tofauti pia, sio stori zetu tulizozoea kila siku. Stori zipo nyingi, waandike stori za tofauti ambazo zitahusisha maeneo yetu ya asili na sisi tukaitangaza pia nchi yetu.
Muonekano wa studio, lakini amevutiwa na maelezo yenu, anatamani na yeye kufanya kitu cha kisanaa.
Ndiyo.
Mnapatikana vipi?
Namba zetu za simu, kwanza nitaanza kutaja namba ya mkurugenzi wa kampuni yetu ni 0757 24 61 40. Tarudia tena 0757 24 61 40. Lakini namba ya kwangu ni 0762 11 59 64 mwishoni.
Studio yenu iko wapi?
Studio yetu ipo Ilembula, mtaa wa Igula, katika wilaya ya Wanging'ombe. Karibuni sana.